Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi ni Kasamari, the guest of the all time, na hii ni Bongo Trendy TV. Ukisikia tamthilia ya Kombolela, basi kuna watu nafikiri kuna taswira ambayo unakuwa unajijengea kwenye akili yako ama kwenye macho yako kwamba ni nani. Sasa kwenye Kombolela bana, ambayo iko chini ya director ama producer Abduli. Sasa leo niko na Cholo ambaye yupo kwenye Kombolela, jamaa na mbanga nyingi sana. Tuna story naye nyingi za kupiga naye. Inakuwaje?
Fresh inakuwaje bro?
Shwari.
Kama kawaida.
Kati ya kipara na panki bora kipi?
Bora rasta.
Kipara na panki hapa tumechagua bora kipi?
Bora panki nahisi.
Iko kipara kabisa.
Kuliko kipara kabisa, aibu.
Tuna milioni 1 hapa, nyoa nywele zote hizo.
Inawezekana nanyoa, iko wapi hiyo milioni? Na shida nadaiwa kodi.
Okay. Noma sana mzee. Kwanza hongera.
Da, shukrani sana boss.
Kombolela amekutambulisha vizuri nafikiri.
Da, namshukuru Mungu, Kombolela imenipa nafasi. Yaani siwezi kukataa kwamba nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Before, kabla ya Kombolela nilikuwa hata sina mawazo kukutana na wewe. Lakini leo nashukuru Mungu kwa sababu ya Kombolela, angalau hata hivyo wewe umenitafuta. Kwa hiyo naiheshimu sana.
Before Kombolela ulikuwa unaigiza ama Abdul tu alikupoint alikuwa na kwamba unafaa kuwa katika Kombolela?
Before Kombolela, Abduli kwanza kabla ya Kombolela aliniona katika kazi nyingine ya Kaone. Ilikuwa ya wasanii wale wa zamani wa Kaole, walijirudisha tena wakaunda grupu lingine jipya linaitwa Kaone. Kwa hiyo tukatengenezaga tamthilia na kina Bista, kina Mwogo Mchungu, kina Tea wale, kina Swebe wale wasanii wa zamani wote wa Kaole. Kwa hiyo tukaitengeneza Kaone. Kwa hiyo Abduli yeye alinionea kuanzia hapo baada ya kushuti tamthilia ya Jiwe ambao ilikuwa chini ya uongozi wa Kaone. Ya, iko hivyo.
Sawa. Kwenye Kombolela tunafanya vitu vingi sana, lakini kuna watu ambao hawakufahamu. Jina lako ni Cholo kabisa.
Bwana, mimi kwa jina kamili mimi naitwa Faridi Mohamed Mbegu. Ila Cholo kama Cholo ni jina fulani tu hivi la ugali na nini, na ndo watu wamenitambua hivyo, ila mimi jina langu kamili naitwa Faridi. Ya.
Wewe ni mkazi wapi hapa Dar es Salaam?
Mimi ni mkazi wa Yombo Vituka hapa Dar es Salaam, lakini pia chimbuko langu ni hapa hapa Dar es Salaam. Mimi ni Mzaramo, kwa hiyo najivunia.
Proud kwa Mzaramo kabisa.
Ya, najivunia kuwa mimi.
Tuzungumzie karakta ambayo unaigiza. Ni mtu fulani hivi ambaye una kuto fulani hivi. Ni kweli tuko hivyo katika maisha ya kawaida nini?
Hapana, yale ni maisha tu ambayo nimetakiwa kuishi mule katika Kombolela, lakini katika uhalisia siko na maisha hayo kabisa, yani niko tofauti na Kombolela. Nadhani unaniona ni kijana fulani mstaarabu.
Ustaarabu wa mdomoni, ustaarabu wa vitendo pia.
Mimi ni mstaarabu wa vitendo, lakini pia ni mtu wa ibada, namuomba sana Mungu, nina imani.
Sijui iko wapi shehe wangu.
Sigda hamna, si unajua tena tukienda kuswali, simuona vilemba hivi kidogo tunapiga vilemba nini? Ndio hivyo, lakini maisha ya Kombolela na maisha ambayo niko nayo binafsi ni vitu viwili tofauti. Ya, iko hivyo.
Sawa. Kuna watu pengine wanakudefine, wanajua zile mbanga ambazo zipo kwenye Kombolela ndo unazo. Inakufanya ujione proud kwamba watu wanahisi uhalisia ambao unaigiza na uhalisia ambao nao halisia kama vinafanana.
Kitu ambacho kinanifanya mimi ni feel proud ni kwamba watu, kitu ambacho nilipaswa kukiwasilisha nimekiwasilisha ipasavyo, na ndio maana kuna watu kabisa wanaona, hivi huyu Cholo, hivi huyu ni kweli mtu kuigiza, unaigizaje kama hivi? Mbona ni vitu vingine? Kwa sababu unafanya vitu kama kweli, unakasirika kweli, unaonesha kwamba hapa bwana mimi sehemu ya kulia nalia kweli, hapa mimi niko nomo, niko nomo kweli. Kwa hiyo kitu ambacho na feel proud ni kwamba nimewasilisha ujumbe ipasavyo, message sent. Lakini pia kitu ambacho changamoto ni kwamba watu wengine wanahisi kwamba maisha wanayoyaona kwenye Kombolela ndio hataki kukutana na wewe, anataka kuona hivyo hivyo. Mimi nishakutana na mtu yani akikuona hivi, yani anatamani tu yani usio umekaa tu hivi cool, yani anatamani mapepe mapepe ongee, yani undava undava ukolome.
Onesha ndava ndava.
Na hizo nakutana nazo sometimes watu wanakujaribu, yani mtu anakuchokoza kuone yani kwamba huyu vipi ana utareact vipi kama kule au. Kwa na feel proud hivyo, lakini pia changamoto ni nyingi, lakini namshukuru Mungu. Hakuna mafanikio rahisi na hakuna kitu rahisi, lazima upambane.
Ya, iko hivyo.
Hongera katika hilo. Sini ilikuwa na ugumu wote wakati inakuja kupresentiwa kwa kweli bwana. Utakuwa hivi na hivi.
Kwangu mimi ilikuwa na ugumu, lakini sio ugumu sana kwa sababu kitu nakipenda na nafanya kwa moyo. Wakati naletewa script nimeisoma nikaielewa na nikaona kabisa hapa kitu ambacho naenda kukifanya sasa hivi kuna watu watanielewa ninachokifanya na kuna watu wengine wanaweza hata wakatengeneza chuki, kwa sababu kuna watu ambao hawapendi hata kuniona. Mtu tu from nowhere anasema mimi Cholo, yaani mimi uko na tabia kama Cholo, mimi mtoto kama Cholo sitaki hata kumuona. Na mtu mwingine anadilika kabisa anasema mimi Cholo sitaki kumuona, inaonekana zile ndo tabia zake. Kwa ni uni, lakini na enjoy kwa sababu naona mpaka watu wanafikiria hivyo, na maana message sent.
Tabia zako ni uni uni bwana. Okay.
Yeah.
Sini gani ilikuwa ngumu sana kwako kuigiza?
Sini zote zilikuwa zina ugumu, lakini kuna sini ile ambayo nimeigiza na babu yangu mzee Kikala. Ilikuwa ndani anakuja kuniuliza kuhusu kifo cha Awanda. Alikuwa ananiuliza kwamba hivi ni kweli wewe haujahusika juu ya kilichotokea? Nikamwambia sijahusika, afu nikawa namuona mzee Kikala yeye alikuwa anaonesha yani kuguswa sana na msiba wa Awanda, wakati mimi najua yule Awanda hatuna mahusiano yoyote. Kumbe nikakuja kugundua baadaye tuna connection, na ndio maana mzee Kikala alikuwa anaumia. Kwa hiyo yani ile sini afu ilikuwa ni sini fulani hot sana, ilikuwa inahitaji hisia nyingi, na kuna sini nyingine nyingi, ila ile ni sini fulani hivi, kwa sababu mzee Kikala kama unavyojua ni mwalimu yule wa sanaa kabisa. Kwa hiyo unavyokuwa unaigiza naye tofauti na unavyoigiza na watu wengine. Japo ni watu wengine pia kuna watu wote, yani Kombolela kama Kombolela kama kuna magwiji wote. Lakini pia kuna mtu ukiigiza naye na yeye anatamani ukae katika uhalisia fulani na yeye anakutengeneza. Bwana hapo sikia, hapo fanya hivi. Natamani unavyoongea, maana ana uongeaji wake mwenyewe. Natamani unavyoongea hapo ufanye hivi. Kwa hiyo yani unakuwa una shoot lakini pia uko na mwalimu.
Pata feeling zile mara mbili ya.
Ya, iko hivyo.
Okay. Sawa. Huo ni ubora wako. Imekutengenezea chuki kwa baadhi ya watu? Yaani zile chuki zenyewe kwa kweli kiasi kwamba ni mtu akikuona mwingine hata kwenye daladala let's say. Yaani oh jamaa huyu bwana miausho kweli. Yeah.
Kuna chuki zipo kwa sababu hakuna mtu ambaye anapendwa na watu wote. Eti mtu tu upendo na watu wote, iko kitu hakiwezekani. Chuki zipo ukiachana hata na watu ambao hawanifahamu, hata wanaonijua. Kuna zile mtu zamani mlikuwa mnawasiliana, ila tu kwa sababu sasa hivi anakuona labda kama uko kwenye mainstream, anaona da mshikaji ningemtafuta, alafu anaona kama yani anaona akikucheki mshikaji wake au ndugu yake, anaona kama hata anakushobokea zile. Kwa chuki zipo, lakini pia kuna faida pia. Kuna watu wengine zamani walikuwa wanaona huyu tu brother man huyu, sasa kijana kama huyu atafanya kazi gani? Kila kazi hataki. Yaani unajua sometimes unafanya kazi lakini mtu haoni kazi unayoifanya. Na kitu ambacho Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania hawaamini, unajua kupitia sanaa. Mtu ukionekana unafanya sanaa unaonekana tu kama mtu fulani mjanja mjanja, muuni mwingi, yani kama kuna vitu fulani hivi unavikwepa, lakini katika uhalisia hiki pia hii ni kazi, ni business na ni kipawa ambacho kinatoka kwa Mungu. Kwa na enjoy.
Nice one, enjoy. Mara mwisho kupanda daladala ilikuwa lini?
Mara mwisho kupanda daladala, nisiwe muongo, nafunga, ilikuwa ni Jumatatu.
Hii.
Jumatatu hii ya juzi. Nikiwa hapa na request nini, lakini sasa kuna zile safari unaona nikirequest inakuja 30,000. Go and return 60. Ndio mimi msanii, ndio na kuna hela fulani napata, lakini kiuhalisia hela tunaoipata kuna vitu vingine hauwezi kuviafford, labda ulazimishe. Yani uforce. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya, okay, mi Cholo najua watu wanaweza wakanijua, sina hela sasa. Na inabidi nifike tuseme let's say Kisarawe au nifike Mzenga au labda nifike Chanika mwisho huko Nzasa. Nikirequest ndo kama hivyo inakuja gharama. Unaona, kwa kurahisisha, kwa vile mi Cholo haya bwana, najitofautisha. Naweza nikavaa nguo mikono mirefu au nikachukua kanzu yangu, kilemba changu, nimekula glass na barakoa,
Nyama mwingi.
Nyama mwingi.
Maki mchongo.
Napanda zangu kwenye daladala, sina habari. Daladala napanda, lakini pia sometimes nikiwa na request, nikiwa hapa daladala hapa Mwananyamala, Sinza, wapi, unaweza uka request, ila gari, boda boda sometimes.
Boda gari.
Yani mimi sitaki kujicompare, yani naangalia tu kwa wakati huo unaweza kuafford kitu gani, ndio kitu ninachokifanya.
Kwenye geto lako nikiingia tu pap. Nikiingia upande wa kulia, kitu gani cha kwanza ambacho waga nikikuta?
Ukiangalia tu upande wa kulia, kitu cha kwanza unakutana na picha ya mama yangu. Utamuona pale Bi Neema Kinyogoli katulia pale.
Kinyogoli jina la Kizaramo hilo kaka.
Mimi ni Mzaramo, alafu mimi ni Mzaramo piwa baba na mama.
Oh, nilisikia jina Kigola, Kinyogoli.
Kinyogoli kwao. Yaani ukiingia tu pale ndani kwangu ukiangalia mkono wa kulia unakutana na picha ya mama yangu.
Kati ya ngoma za msondo na taarabu, zipi bora ambazo unaweza kusikiliza kwenye daladala au kwenye gari?
Mimi bwana napenda mziki mzuri.
Kuna msondo na taarabu. Tumepanda gari la mwana, yasikiza taarabu na msondo ngoma. Kipi yani katika CD moja ipi ya play hapo?
Bora play taarabu. Unajua mimi mtu wa pwani napenda vitu fulani hivi. Aini zile nini, kuna vitu fulani. Unajua taarabu ni mziki fulani hivi wa Mamwinyi. Kwa hiyo yani na enjoy sana nikisikiliza taarabu.
Sawa, umeoa?
Bado.
Jina gani la mwanamke ambao unakuwa unalipenda sana?
Neema.
Kutoa jina la mama.
Jina ambalo nalipenda, yani licha ya kuwa ni Neema jina la mama, lakini Neema pia ni jina ambalo nalipenda sana sana. Hata kama leo nikipata bahati ya kuwa na mtoto wa kike, hata kama nakufa, mwanamke kanihakikishia bwana ujauzito wa kwako. Yaani kabla hajazaliwa namwambia mtoto huyu akiwa wa kike ataitwa Neema, akiwa wa kiume tuombe uhai inshallah.
Ex wako wa mwisho kukuumiza alikuacha kwa sababu gani?
Ex wangu wa kwanza wa mwisho kuniumiza aliniacha kwa sababu sina hela.
Mwisho.
Na kitu ambacho kinasikitisha au kinahuzunisha, aliolewa na mwana. Yaani unajua mimi ex wangu nimeachana naye, unajua nimeachana naye aliyakuwa tujagombana. Unajua ile mtu anakuacha huko anakuomba msamaha. Najua kweli hatujawahi kukoseana na nini, lakini mimi naomba tu tuishie hapa kwa sababu wewe mwenyewe bado sijui nini. Anakuambia wewe mimi wazazi wameniambia kwa umri wangu niliokuwa nao sasa hivi inabidi niwe na mtu wa maana. Yaani sijui, yani mimi sio wa maana.
Ulikuwa na mtoto, ulibariki hata mtoto?
Hapana, hatukubahatika kuwa na mtoto, ila tulikuwa tunaishi kama
Nikapakua.
pika pakua. Pika pakua, na kama hivi ndugu yangu bana, blaza blaza unakuja nini, unakuja unasifia kapo yetu. Unasema da, sema ujue nyinyi mmeendana sana.
Nyama
Yani msije mkaachana. Da kweli nakaa sometimes unakuja unapiga simu, mbona mimi leo sielewi, nakuja. Namwambia mke wangu pale, mke wangu hivyo hivyo, mke wetu wa Dar es Salaam, mchumba wangu, namwambia bwana hivyo shemeji yako leo anakuja anapika pale tunakula. Kumbe bwana kitu kilichokuwa kinakuwepo yale mambo ya Aslay alipopika chakula kulikuwa wakaa jikoni, sikujua ni kwa nini, nilijua ushemeji tu.
we hauna.
Oya, kumbe pale alikuwa anayapanga ya kwao, na ninavyokuambia sasa hivi mke na mume sielewi wanaishi maisha gani huko waliko.
Okay, una voice kibunda atakuwa amekupita. Kibunda. Wanamkwanja kuliko wewe kwa sasa hivi.
Yani kiuhalisia
Jamani mpaka kuzidi.
kwa wakati ule alikuwa kuna hatua fulani yeye alikuwa nayo. Lakini hata ukiangalia umri, yeye alikuwa na umri mkubwa kuliko mimi. Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu, yani kwamba yani huyu mtu mzima lakini nimemshinda maarifa, yani ina maana kwanza mimi najua kuchagua, yani ina maana yani kuna vitu fulani hivi ambavyo mimi ninavyo hadi yeye anatamani kuwa kama mimi. Unajua jamaa, kama mimi nakuja na kuchukulia mwanamke wako, mimi si kwamba nilikuwa natamani, sometimes natamani kuwa kama wewe, au kuna vitu naona umeujue mtu huwezi kuchukua au huwezi kujilinganisha na mtu ambaye hauko sawa naye au mtu ambaye unahisi hajakuzidi. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa najivunia ni kwamba nimeona tu kwamba muuni ni kama kaushamba fulani. Unajua sisi watoto wa daa. Ndio nilikuwa na mapenzi kwa wakati ule, lakini pia kumwacha mtu aende na mimi nikafanya mambo yangu, ni bora mtu aliyekuambia ukweli kuliko ukawa unang'ang'ania kitu ambacho hakiwezekani. Mimi katika maisha nimejifunza kwamba hakuna ndio kwenye hapana.
Na enjoy moment sasa hivi, wao wako na maisha yao, lakini pia mimi sasa hivi niko na maisha yangu na naamini wananiona sana kuliko mimi ninavyowaona.
Baadaye.
Kwa sababu yeah,
Na taarifa zao unazo? Wanavyoishi nini?
taarifa zao ninazo kwamba wameoana ndio, na nimesikia wanaishi somewhere, lakini mimi taarifa zao sina sana kama ambavyo wao wanazo za kwangu, kwa sababu wao si wapo tu kama watu wa kawaida tu, wamekaa tu wamechukua. Lakini mimi leo hapa niseme naoa, kila mtu anaweza akajua bwana, leo kuna mtu fulani kaoa, kwa sababu nina watu fulani ambao wanaweza wakasupport, labda marriage imekuwa kubwa. Hata kama yeye angekuwepo leo angesema bwana, tunaoana leo sasa hivi, yani isingekuwa kama ambavyo wameoana na huyo mtu wake kwa wakati huo ambao wameoana.
Unaamini kwamba pengine asingeondoka usingefika level ambayo wewe upo leo hii?
Na sometimes unaweza ukaamini, lakini pia yeye ni moja ya watu ambao wamenitia hasira. Alafu before kabla haijakuwa hivi nilikuwa namwambiaga, si unajua tena mkiwa kitandani kuna maneno fulani hivi na kuna vitu fulani, kuna zile hope mnazungumza. Kwa yani nadhani hiki kitu anachokiona ni moja ya vitu ambavyo nilishawahi kumwambia. Sasa yeye aendelee kuviona vingi ambavyo nimemwambia vinaelekea kwenda kutimia.
Kati ya sigara na bangi, moshi upi unakukera?
Mimi moshi wote unanikera, ila moshi wa sigara unanikera zaidi.
Okay. Sure. Mimi tumemaliza hapa. Una tattoo by the way.
Una?
Una tattoo wewe?
Nina tattoo ya
Sawa. Ule mnara ambao uko posta pale wa askari kashika hivi, uko posta sehemu gani?
ile wanaita posta baridi ile, sijui
Yaani uko sehemu gani? Yani kitaalamu hamna posta baridi yani. Uko sehemu gani ule mnara?
mtau.
Mtaa gani upo?
Ase hiyo
5,000 na mnyama gani?
5,000 yule mnyama yule ana mapembe yule anaitwaje? Yule si
Tumalizie swali la mwisho, 5,000 na mnyama gani? Kama utachiki nakupa 5,000 hapo. 5,000 na mnyama gani?
5 yule ni mbwa mwitu.
Familia. 5,000 na nani?
Mbwa mwitu.
Bana, 5,000 haina mbwa mwitu bana. Bana, mimi naomba tuishie hapa. Bana, nipige story na Cholo wa Kombolela. Miongoni mwa vitu ambavyo ameniambia bana, katika ile 5,000 ina mnyama mbwa mwitu bana. Kibongobongo tumetisha zaidi au behind of the camera mnyama mwezi kabisa anaitwa Stan 6 na mimi Kasamalo ni K A S A M U L A Kasamalu. Au sio? Chi till next time.
Bongo Trendy TV.